Mheshimiwa mbunge anapokuwa hapa ni diwani mwenzetu. Mheshimiwa mbunge ambaye ni diwani mwenzetu kwa mujibu wa kanuni zetu alikwenda kutangaza mbele ya umma kwenye mkutano Green City kwamba yeye alitupeleka madiwani wake Kahama. Lakini mimi nijuavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako chini ya afisa utumishi na wewe mwenyekiti ndio uliwahi kutupeleka ziara. Sasa ninapata ukakasi sije kaja kutuletea siku nyingine sitofahamu, kwa sababu tulichukua fedha za halmashauri tukaenda ziara, halafu kesho kuna mtu anatangaza yeye alitupeleka ziara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikanuni hili jambo linakaaje? Na ninadhani si busara sana kama tulienda ziara kwa fedha ya halmashauri na kwa nia njema kabisa kwa mujibu wa kanuni zetu, tuliweke sawa. Kama tunakanusha kwamba hatukuwahi pelekwa na mtu ziara, tukanushe na wananchi wajue.
Kwa kanuni ninazojua mimi kwamba maamuzi yote huwa yanafanyika na baraza. Kwa hiyo hata uandaaji wa bajeti ambayo pamoja na ziara inakuwa ndani yake huwa inapitishwa na baraza la madiwani. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja ambaye ataamua peke yake kwamba amewapeleka madiwani. Kwa hiyo ni maamuzi ya madiwani. Asante mheshimiwa.
Asante kwa majibu ya mkurugenzi. Kwa majibu ya mkurugenzi na ufafanuzi ni kwamba ziara ya waheshimiwa madiwani na wataalamu kwenda Kahama kwa ajili ya kujifunza ukusanyaji wa mapato na mipango mbalimbali ya uendelezaji wa miji yalipangwa na halmashauri na si vinginevyo. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye aligharamia ile gharama, iligharamia halmashauri ya mji Makambako. Kwa hiyo wananchi wajue. Kwa hiyo kama kuna mjumbe alisema hivyo mahali popote, basi wananchi wa Makambako wajue hivyo kwamba halmashauri ndiyo iliyopanga mipango na kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa mujibu wa utaratibu. Na huyo aliyesema hivyo alisema uongo. Kwa taarifa. Tunaendelea.
Ametangaza kwa wananchi wanao wapiga kura wetu kwamba sisi ametupeleka ziara kwa fedha zake. Mwenyekiti, huoni kama ni busara kwamba akapelekwa kamati ya maadili ya madiwani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu?
Jumbe uko sahihi. Taratibu zipo na yeyote ambaye anaona amekwazwa kwenye hili jambo ana haki ya kuchukua hatua kwa mujibu wa utaratibu. Afisa utumishi anafahamu taratibu za kufuatwa ili kufikishwa mtu kwenye kamati ya maadili.